Hmm? Tukistaajabu ya Monica Mwangi kuua watoto wake. Ladies hapa nje bado ni wanyama. So leo asubuhi ama leo usiku wa kuamkia leo, kuna mwanamke in Naivasha amezaa mtoto na akamtoroka kwa hospitali, si ati kwa kijiji, kwa hospitali, in a private facility. Kuna mwanamke amezaa mtoto wanaitwanga un what? Kuna jina huo inatumika. Hao watoto wajamaliza, yani wanakaa wajamaliza kumature. This lady amezaa mtoto, huyu mtoto si ati hajamature, huyu mtoto amature 9 month, very good 9 month. But mtoto amezaliwa akiwa ana sehemu zingine za mwili. Kama unasikia inasemekana kichwa yake, skull yake hii ya kichwa haijamaliza kufomika, yani imefomika kitu fulani hivi. Alafu huyu mtoto pia ana vidole za miguu. Ana vidole, some part, some vidole za miguu haziko, but ni mtoto mature, ako tu sawa. Alafu kitu ingine ana anus, mkundu, ana anus yake haipo. So this lady amezaa mtoto vizuri, mtoto akatoka, mtoto japo analia ako sawa, lakini kuna venye anakaa kiumbe. So inasemekana huyu mama wakati alizaa tu hivi, unaonanga ile anazaa unapewa mtoto wako, alikataa mtoto. Madaktari wameenda wakaosha mtoto venye wanaenda kuosha, alafu wanakuletea. Wakamletea mtoto, akakataa mtoto wake. Akakataa hata kumvalisha nguo. Hmm? Akasema hapana, hii ni laana. Kwanza alikataa hata kuishika ati this is the curse. Wakaita mzee yake alikuwa pale nje. Mzee akuja aone. Hmm? Because it's a private hospital. Mzee akakuja, mzee naye akakataa, akasema this is a curse to the family. Hii si kitoto, hiki ni kimnyama. Hii ni laana, hii ni kishetani. Eh? So madaktari wakijaribu kufigure out, maybe wacha wape time wa relax, walistajabu ya Musa kabla wajaona ya Firauni. Maana walikuja wakapata the family is no more. Wameenda, wamepotea, piu, wameepa, wamedisappear. Hebu nikuulize wewe mwenye unaniwatch, even a man or a woman, wewe mwenye tu unaniwatch, wewe ukizaa mtoto kilema ama mtoto ako na upungufu fulani kwa mwili yake, utamkimbia ama utampokea? Hmm? Tuachane na hiyo. Sawa, wametoroka wakaacha mtoto pale. But thank kwa hospitali, hii hospitali ni poa sana, iko Naivasha pale. Hmm? That's hospital and private, ni poa sana. Hospitali ime come up, imesimama. Haya, kuna huyu operation manager anaitwa James, amejitokeza akasema huyu mtoto anaweza fanyiwa surgery na akarudi vizuri. Though ni very expensive, but hospitali iko ready kusimamia huyo mtoto. They don't want to lose the life, huyo mtoto apoteze maisha. So wamejitolea kama hospitali wampeleke, wamfanyie, afanyiwe, maana kuna daktari ako Kenyatta Hospital. Najua nikitaja Kenyatta mnaanza kukumbuka trauma ya nani? Trauma ya ule jamaa aliuawa huko, ya Gilbert. So wamesema kuna daktari ako Kenyatta Hospital na huwa anafanya hizo surgery. Though ni very expensive, alafu kenye tena hospitali ina hofia ni after surgery they don't know where they will take this child or watapeleka wapi aka katoto kasichana. Hmm? Juu wanataka atafanyiwa surgery na arudi smart na arudi mrembo, arudi kawaida, akuwe mtoto wa kawaida pale Kenyatta, na ni very expensive. But the hospital ime come up, inataka anybody anaweza jitokeza, kama mtu anaweza jitokeza after the surgery kuchukua huyu mtoto, kuhost huyu mtoto because wazazi hawapatikani. So walitaka Wakenya na serikali kwa jumla, kama kuna mtu anaweza jitokeza achukue huyo mtoto after operation, after surgery, mtoto apewe kama hizo skull zenye zimetoka zifanye nini, hiyo skull venye imekaa hivyo funny itengenezwe, akue ako sawa, na zile operations zinafanyika kama za anus, anus iwekwe vizuri, ikuwe sawa, akuwe anafanya anaenda haja kubwa vizuri. Na ya vidole hiyo wanasema hiyo inaweza baki hivyo because kuna watu huwa wanaishi na kileo. Kuna mtu anaishi huwa anaweza pata mtu hata anaishi hana kidole, ama kuna mtu alipata accident kidole ikatoka, so kidole za miguu missing anaweza kaa hivyo because that is not A major issue ama issue kubwa sana. But the issue yenye hospitali imejitolea kushughulikia ni hiyo kichwa kuifanyiwe surgery, iwekwe vizuri, alafu na surgery ya anus arudi sawa. But what if the family waone wasikie mtoto wao amefanyiwa surgery ya posterior yako sawa, alafu wajitokeze waseme wanataka mtoto, they demand for their baby girl? Hospitali inaweza kubali ku nini kumsaidia? Because unajua hata wazazi ndo walifanya makosa. Kando na kusema the curse, wangeuliza hospitali baada tu ya kupata ya kujifungua, wangeuliza hospitali, "Tunaweza fanya aje?" Tunaweza fanya aje? Wangeambiwa venye kutafanyika watu mtoto akuwe sawa. Pesa ni Mungu huwa anapeana. Unajua mimi nasemanga hata mtu kuwa mgonjwa aje, we tibiwa, enda tibiwa, pesa ni inakuja baadaye. Msiangalie the bill, maisha ndo muhimu. Anyway, mtu yote ako willing pale kusaidia huyu mtoto, you can go and search pale hivyo kwa Chrome ama kwa Opera ama kwa website ya hiyo hospitali ama Trending Naivasha Hospital. Ukisearch tu hivyo utapata. Ingia kwa link yao, enda chat na hawa, enda uwaelezee you are willing to help, na hata wale unasikianga wanaitwanga nini, wale wanapenda kusaidia, you can contribute on her kwa operation, kwa hiyo surgery yake, usaidie hospitali, we give hand of support na si utabarikiwa. Anyway guys, Kenya watu wamekuwa, mambo ni mengi, mambo ni mengi inatendeka. Juu tulikuwa tunashangaa ya Monica ametoroka, ameua watoto. Sasa kumbe ndio mama mwingine anazaa anasukuma, amebeba miezi 9 na anatoroka anawacha hapo, ametoroka anawacha. Anyway guys, make sure kama huja subscribe, siuangushe hapo subscription yako. Subscribe to BIGY TV Show, be the family of BIGY TV Show. And thank you kwa wote ambao wanapenda kucomment pale. Thank you kwa wote ambao, asanteni sana kwa wote ambao wanapenda kulike the video. Asanteni kwa wale wana keep sharing the video, kwa sababu I know you guys mna share video sana. Yeah, mna share video sana. Na huwa napata notifications za watu wana share. Watu wana share video wananifurahisha sana. Thank you so much. Thank you kwa wale wana like, wale wana comment, you know I always read the comment. Mimi huwa nasoma comment zote, iwe mbaya iwe mzuri, huwa nasoma because you what I know, wote nyinyi ni mafans wangu and any comment inani make best, iwe ni positive iwe ni negative, maybe negative it make me to be a good person, na iwe ni positive nafurahia, kama ni negative najua kwa nini amesema hivi, maybe somehow ananiambia kitu inafaa vizuri. So anyway, kama kwa matitle huwa mnakuja hapo mnaniambia this title, unajua sometime man is to error, I'm not computer bana. Unaendanga saa ile ya kutype hivi kwa Google inajiandika vitu yenye hakuna na uangalii na kwa imeenda hivyo. Anyway guys, I love you so much. In the meantime, see you later. Have a nice day and good night kwa wale wanalala.